Leo nakuletea exclusive trending ambayo imeweza kusambaa kwa kasi sana ikimuonyesha mkongwe wa Bongo Flava Music ambaye anakwenda kwa jina la almaarufu kama TID, King of Mnyamani, ujamani, rais wa Mnyamani. Jina hilo ameweza kulitetea sana na kuwakilisha sana kipande hicho. Leo majira ya asubuhi ameweza kuposti picha ambayo ikimuonyesha amevuja damu na fulana yake imetapakaa damu pia usoni akiwa amepasuka maeneo kama ya kwenye nyusi, mdomoni na puani na pembeni ya jicho kidogo, fulana yake ikiwa imetapakaa sana damu, na ameweza kupiga selfie na kuposti katika ukurasa wake wa Instagram ambao ameweza kusema kwamba washamba bwana, wakiona tu unasikika wanaamua kukupiga hivi.
Achana.
It's so sad. Jambazi anaweza kukufanyia chochote sababu yeye ni jambazi na yuko na backup za kijambazi. Hashtag revenge of the ninja. Hatukujua kwamba mzee Kigogo Warioba alimaanisha nini katika caption hii, lakini picha yake ilikuwa inaonyesha maneno ya kusisimua. Watu wengi sana wameweza kumpa pole, ikiwemo wasanii maarufu kama Fid Q, Country Boy, Bill Sepenga ambaye ni mtangazaji wa East Africa na wengi kadha wa kadha. Lakini kadri time ilivyozidi kwenda tukijiuliza maswali mengi, je, nani ambaye ameweza kumfanyia mzee Kigogo Warioba unyama wa namna hii, ambaye jamaa anatokea katika kipande cha Unyamani? Unyamani ipo Kinondoni. Kinondoni ni sehemu ambayo inasifika kwa sana kwa vijana kuwa slack slack, yani laini.
Achana.
Lakini mwamba mmoja ametokea kumuonyesha mzee Kigogo Warioba kwamba yeye sio mwanaume wa Kinondoni. Stori ambazo zinaendelea kutapakaa kwamba TID ni mkorofi sana katika, ana tabia ya kuwa na ukorofi ambao amekuwa nao, aidha je ni asili aliozaliwa nayo au aliyokuwa nao. Kuna video hapa, mpenzi mtazamaji wa Jicho la Uswazi, naweza kudropia uitazame, naweza kusikiliza kidogo vitu ambavyo TID mnyama alikuwa akilalamika na jamaa aliyompiga akisadikika kwamba yeye ni jambazi, lakini jamaa aliweza kujitetea kwamba kwa nini umenimwagia pombe. It means kwamba inaonekana TID mnyama alikuwa anamwagia pombe huyo jamaa, labda huenda TID alikuwa amelewa.
Zaidi ya hiyo, naomba kabisa sheria itumike kutulinda sisi kweli, sababu sisi tunaonekana kama watu labda wa kujibeza, lakini ukimwambia tu mtu bwana, mind your own business, inakuwa ni tatizo. Anataka kupiga, kuharibu, afanye kwa sababu yeye yuko on top, si ukaiba hela wapi, si ukafanya nini, au kwa sababu yeye ana bastola au ana nini. Yaani tatizo lako limekuja tu kwa sababu yeye ana kitu chochote.
Je, nini ambacho kimeweza kuendelea baada ya hapo? TID mnyama amefika eneo la polisi, hatujafahamu, lakini tumeweza kufika eneo la nyumbani kwao na kupiga naye story. Hapo hapo TID mnyama ameonekana kwamba kusema kwamba polisi na jeshi la taifa la kulinda amani na raia wake kwamba liweze kuangalia watu kama wao.
Achana.
Je,
Zaidi ya hiyo, naomba kabisa sheria itumike kutulinda sisi kweli, sababu sisi tunaonekana kama watu labda wa kujibeza, lakini ukimwambia tu mtu bwana, mind your own business, inakuwa ni tatizo. Anataka kupiga, kuharibu, afanye kwa sababu yeye yuko on top, si ukaiba hela wapi, si ukafanya nini, au kwa sababu yeye ana bastola au ana nini. Yaani tatizo lako limekuja tu kwa sababu yeye ana kitu chochote.